Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mengi yameibuka baada ya Tanzania Music Award kutangaza wanaowania tuzo za TMA mwaka 2022. Kwenye Instagram kuna malalamiko kutoka kwa wasanii mbalimbali, lakini pia mashabiki wakilalamikia baadhi ya vitu ambavyo wao wanadai haviko sawa kwenye tuzo hizi za Tanzania Music Award, zaidi katika wale nominees ambao wamewekwa kuwania kazi zao za mwaka 2022. Kuna wasanii wengi ambao wamelalamikia tuzo hizi, mmojawapo kama Rayvanny. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameandika, TMA we are proud kwamba mnasupport muziki but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed. Hivyo ndivyo alivyoandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo ni baada ya TMA kutangaza wale nominees wa mwaka 2022 ambao wanawania vipengele mbalimbali. Rayvanny yumo, sio kwamba hayumo, lakini kuna baadhi ya vipengele ambavyo yumo na vingine hayupo. Sasa nadhani hicho ndo kilisababisha yeye kuandika hivi, TMA we are proud kwamba mna support mziki but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed. Hivyo ndivyo alivyoandika Rayvanny. Lakini pia kuna msanii mwingine kama Mbosso. Mbosso yeye aliandika mkeka mrefu sana. Aliandika hivi: tatizo la tuzo za Tanzania zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuwamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo na sio waliofanya vizuri kiuhakika. Labda pengine mie Zumbukuku Kilungi mniambie nyie, Kan EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album na EP bora? Alafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda maana Kan EP imetoa Huyu Hapa, Shetani, Yataniua, Asalam, nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, club, na hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii kwenye kuijua thamani yao, wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Hivyo ndivyo Mbosso alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Mbosso aliendelea tena kwa kuandika hivi, eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwa kwenye nyimbo bora za mwaka, anahoji. So Mbosso yeye anahoji kwa upande wake, lakini si kwa Mbosso tu, kuna wasanii wengine ambao wamelalamika, sio Rayvanny na Mbosso tu. Pia kuna msanii kutoka KINGS MUSIC, Vanilla Music, na yeye pia yupo katika wasanii ambao wamelalamikia tuzo hizi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Vanilla Music, yeye ameandika namna hii: eti wanangu wa muda wote mnaopambania hii game ya Spana, hivi ni kweli hatujastahili kuwepo kwenye kipengele chochote kwenye tuzo zetu za nyumbani TMA Awards? Hivyo ndivyo alivyoandika yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo ni Vanilla. Sasa wa kwanza nimekusomea ni Mbosso kutoka WCB, wa pili ni Rayvanny. Wa kwanza alikuwa Rayvanny kutoka Next Level, wa pili ni Mbosso kutoka WCB, na watatu huyu hapa anaitwa Spana, Vanilla Music kutoka KINGS MUSIC. Kwa hiyo hapa unapata jumla ya wasanii watatu tayari wamelalamikia tuzo hizi za TMA. Lakini pia Legend Dully Sykes na yeye jana aliwaomba wamuondoe kwenye kipengele ambacho alikuwa amemweka kwa kudai kwamba yeye haja submit kazi zake na kwaje wanamuweka kwenye vipengele vyao na alishakataaga tuzo zao za TMA hazitaki. Kwa hiyo ukikusanya kwa sasa una kama malalamiko ya jumla wasanii wanne hivi wa Bongo Flava ambao tuzo hizi kweli zinawalenga. Sasa baada ya wasanii hao kulalamika, mashabiki wanalalamika sana. Mashabiki wengi sana wanalalamika kwa kudai kwamba wasanii wengi hawapo. Kama kwenye upande wa mwana hip hop bora, hayupo Stamina, hayupo Young Lunya, na ni wasanii ambao wametengeneza hits nyingi sana mwaka 2022. Na kuna vipengele vingine mbalimbali ambavyo watu wanaendelea kukosoa na kudai kwamba TMA wamekosea, hawajatenda haki. Lakini kupitia ukurasa wa BASATA, baada ya kuwa wanapokea hashtag kuwa wanapokea tag mbalimbali kwenye page zinazolalamika juu ya hichi kinachoendelea kwenye nominees wa TMA, BASATA wao wametoa tamko, wameposti barua leo kupitia ukurasa wao wa Instagram ambayo ilikuwa inatoa maelezo kwa wapenzi wa muziki. Kupitia ukurasa wa Instagram wa BASATA wametuma barua hii, wameposti barua hii ambayo inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu usajili kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA mwaka 2022. Hii imetoka tarehe 6 Aprili 2023. Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kujuza umma kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan baadhi ya wanamuziki waliotangazwa kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA 2022, wakioji namna walivyoshiriki, huku wengine wakidiriki kuomba kuondolewa kwenye orodha hiyo. Ikumbukwe ya kwamba mchakato wa usajili wa kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA umefanyika kwa siri kupitia mfumo wa tanzaniamusicaward.info, ambapo kwa mwanamuziki kwenye wanamuziki wenyewe kwa hiari yake amejisajili na kupakia taarifa zake ikiwemo nyimbo na vipengele ambavyo kwa mtazamo wake amejiridhisha kuwa vinaweza kuwa na ushawishi kumwezesha kupata tuzo anayowania. Zoezi hili limefanyika kuanzia tarehe 16 Februari 2023 hadi tarehe 19 Machi 2023. Aidha, mara baada ya usajili, kamati maalum iliyojumuisha wajumbe wa tasnia ya muziki imekutana kwa siku 7 kupitia na kufanya uhakiki wa muziki wa wanamuziki na tuzo walizoomba kuziwania katika kila kipengele bila kuathiri taarifa zilizopakiwa na mwanamuziki mwenyewe kwenye mfumo. Zoezi hili linahitimishwa na upigaji kura lililofanywa na wabobezi wa sanaa kutoka maeneo tofauti nchini ili kupata orodha sahihi ya wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Kutokana na maelezo hayo, BASATA inawasisitiza wadau wa sanaa kwamba haihusiki kuingiza taarifa wala kuchungulia msanii wala kumchagulia msanii kipengele cha kuwania katika tuzo za muziki Tanzania. Na kwa sasa haiwezekani msanii yeyote kuondolewa kwenye mfumo, hivyo wanamuziki waendelee kujitangaza ili waweze kupigiwa kura za kutosha kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 28 April 2023. Tuamini kuwa hizi ni tuzo zetu, muziki ni wetu. Imetolewa na Isaac Bilali, kitengo cha mawasiliano serikali, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Hivyo ndivyo barua ya BASATA inavyosema about hizi tuzo za TMA. So nadhani nimekutajia na nimekusomea baadhi ya malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki na wanamuziki na mashabiki pia, lakini mwenyewe umeisikia barua ya BASATA inavyosema kwamba wanapokea malalamiko hayo kutoka kwa wadau mbalimbali, ila wamesema kwamba hakuna namna ya kumuondoa msanii yoyote ambaye tayari alikuwa ishawekwa kwenye kipengele. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanadai kuondolewa, wajue kwamba hiyo haiwezekani. Kikubwa ni kuhamasisha jamii ili waweze kuwapigia kura na waweze kushinda tuzo hizo. Hiyo ni kwa mujibu wa barua ya BASATA. So hiyo ni news kutoka kwenye mitandao baada ya TMA kutangaza wanaowania tuzo za Tanzania Music Award kwa mwaka 2022. We comment yako ni ipi baada ya kusikia haya malalamiko, na pia kama umepitia vipengele vya TMA unahisi kuna sehemu kweli haipo sawa? Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu na utuachie comment ili tuendelee kuwa pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,